Sawa.
The issue of peace nini nini. Usikie.
Wazee baadhi yenu mtoe ile watu wako kando. Alafu mniwachie jukumu niende niwatoe pale kwa upole. Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa mtu atakufa. In the story.
Zoom ndani. Zoom. Zoom hiyo mama. Zoom hiyo mama.
Naitwa Betty Rono. Shamba hiyo nilipewa na watu wa lands, wakapeleka kotini, koti ikaamua, ikaweka kwa gazeti ya Standard tarehe 9, wakasema nipewe shamba yangu eka 400, na hao watu ndio wameleta hii shida yote.
Tulifuata all procedures za court order. Tulienda kwa NLC ikashinda. Wakarudi wakatustaki, tukaenda kotini. Imekuwa verified tarehe 1 Disemba. Kila kitu ikago through. Tumeenda maofisi zote, imepitishwa. Leo tumekuja kwa shamba, tumevamiwa. Nimepigwa. Nyumba yetu inachomwa, ya jirani imechomwa. Nauliza, justice iko wapi? Serikali iko wapi? I'm crying for my people. Watoto yangu wanauawa nyumbani, mama yangu amejificha. They want to kill my mother. They want to kill me. Where is justice? I have all the documents. They don't have. Please, naomba serikali, kwa sababu ilienda mpaka kotini, ilienda mpaka NLC. Now they are killing us. Please, naomba serikali mtujali.
Nzoia East, na ningependa kuripoti ya kwamba leo saa 2:30 upande ya Sinoko Market tulipashwa habari na chief wa area hiyo, na akatujulisha ya kwamba genge la vijana lilikuwa limevamia watu ambayo walikuwa kwa shamba yao, shamba ambayo ilikuwa na utata, Alma Farm, ambaye mjane wa marehemu Rono alikuwa ametuma msichana yake Lea Rono na wafanyikazi wake, na wakiwa katika ile harakati ya kujenga nyumba, hao vijana ambayo walikuwa hired goons waliwavamia na kuchoma manyumba ambazo tatu, moja ni permanent houses R2 na tatu ni temporary mud houses ambazo zilichomwa na hawa vijana, na katika ile harakati walitumia hizo vyombo butu kwa kukatakata wale watu walikuwa wanafanya kazi katika ile shamba, na watu 10 walipata majeraha.
Kati ya hao 10, watatu walipata majeraha mabaya na walikimbizwa hospitali. Hao wengine walipelekwa katika kliniki iliyo karibu na wakatibiwa na wakaruhusiwa kurudi makwao. Kwa wakati huu the situation is calm, hakuna maneno, na ile kitu nimeambia my DCIO ni aingilie kati, aende achunguze kwa uchunguzi wa kina na ajue ni nini hasa kiliendelea, kwa sababu nasikia kwa ya kwamba kulikuwa na court order ambaye this station was not served. Pia kuna watu ambaye walichukua sheria mkononi mwao na wanajulikana. Kwa hivyo mimi nataka DCIO achunguze hii case ambaye kwa wakati huu it is under investigation, na mpaka tutapata wale watu ambaye wamevunja sheria, especially incitement for violence ambaye kisheria hiyo haitakikani. We are going to bring these people on book as soon as that's possible na wapelekwe kotini.
Hii ni Global TV.
Subscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata.